Course, kwenye roundup ya Fim Online, by the way, kinyamwezi kabisa nataka tumzungumzie Breezy. Hapa tunamzungumzia Chris Brown, the one and only. Of course, Chris Brown bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kukosoa ile performance ya Super Bowl ambayo imefanyika usiku kwa mkia leo, na Bad Bunny miongoni mwa wasanii ambao aliweza kupata nafasi ya kwenda kutumbuiza katika fainali za Super Bowl. Tunafahamu kwamba ni miongoni mwa fainali ambazo zinafanyika pale nchini Marekani na imekuwa ni utamaduni kila fainali basi msanii anapanda jukwani kwa zile dakika ambazo half time timu zimeenda kupata chochote kitu, basi msanii anapanda na kutumbuiza. Kwa awamu hii bwana Bad Bunny amepata nafasi hiyo ya kutumbuiza katika half time ya fainali ya Super Bowl, na sasa Chris Brown kupitia peji yake ya Instagram ameweza kukosoa kabisa show na kusema ya kwamba itoshe kusema ya kwamba bado ananihitaji. Umeona bwana, kwa tafsiri ya kawaida ni kwamba Chris Brown yeye mwenyewe hajavutiwa na show ambayo ameweza kuifanya Bad Bunny, na ndio maana ameweza kuongea haya yote. Of course, kwa show ya Super Bowl ya mwaka jana 2025, Kendrick Lamar aliweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kutumbuiza pale, na miongoni mwa best performance kutoka kwa Kendrick Lamar, arrangement ilikuwa nzuri sana, kila kitu kilisimama sehemu yake, na miongoni mwa show ambayo ilipendwa sana na watu tofauti tofauti katika pande zote kuu za dunia. For this time around we're talking about 2026. E bwana, Bad Bunny ameweza kuperform na sio Chris Brown ambaye ameweza kukosoa show hiyo. Baadhi ya watu pia wameweza kukosoa vikali sana show hile, especially president kutokea pale United States of America Trump aliweza naye kutweet, tunaweza kusema hivyo, aliweza kuorozesha bwana mapungufu ya show ile ya mshikaji wetu, yes, Bad Bunny, na kusema ya kwamba ni miongoni mwa show ambayo kwake yeye hajavutiwa kutokana na zile content arrangement zilizokuwa zimefanyika pale na show hiyo. Sasa kwa Chris Brown inaonekana kabisa kwamba yeye bado dhamira yake kubwa kabisa ni siku moja kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kwenda kutumbuiza. Ikumbukwe ya kwamba hizi show ambazo zinafanyika katika fainali hizi za Super Bowl sio kwamba wenyewe wanamteua msanii, wasanii wenyewe ndio wanapeleka maombi yao, umenyelewa? Na msanii akisha kubaliwa tu, basi kila kitu ambacho nakiona kinafanyika pale katika stadium, umeona bwana, msanii husika ambaye aliomba na kupata kibali cha kuperform, yeye ndo anahudumia kila kitu, umeona bwana, kama ni madensi, umeona bwana, zile setup za show, umeona stage, kila kitu anakuwa anaandaa msanii, na ni show ambazo kifupi msanii anakuwa halipwi hata kidogo. Ila kwa nini wasanii wa Marekani wanazipenda sana hizi show? Na sio wasanii wa Marekani tu, usikute hata Elisa wasanii wakubwa kutokea hapa bara la Afrika wanatamani siku moja nao wapate nafasi ya kuperform katika ile halftime ya finali za Super Bowl kwenda pale, kwa sababu ni miongoni mwa show ambayo inatizamwa na watu wengi sana, na Apple Music ndo alikuwa na zamana ya kurusha show ile moja kwa moja. Just imagine Apple Music, kwa nini msanii asitake kwenda kuperform? So kwa Chris Brown bado dhamira yake ni ile ile, umeona bwana, anajiona ya kwamba bado anahitajika bwana katika mashuhuri kama tunafahamu kwamba Chris Brown ni miongoni mwa watu ambao wana energy ya kutosha na miongoni mwa watu ambao show zake zinaonekana kupendwa, ila tu kunaonekana kwamba kwa sasa hivi kuna kampeni ambazo zinazoendelea pale Marekani za kumfanya mshikaji kwamba katika matukio maalumu yale asiapia kabisa asitokee. Of course Chris Brown Grammy amekuwa akishiriki sana, lakini haondoki na tuzo ile ya Grammy, na miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa ambao jina lake huwezi acha kulitaja katika wasanii wakubwa ambao wamekosa Grammy. Umeelewa bwana, naye pale Chris Brown yupo. Sasa inaonekana kwamba hata hii pia Chris Brown anahitaji, na unaona kama kuna kitu kimepea hivi ambapo wasanii wengine kama wanaifanyia juu juu. Kwa hiyo ndio maana Chris Brown ameamua kwamba kuweka ujumbe kama wale, anasema kwamba itoshe kusema kwamba bado wanamhitaji mtu kama yeye. Of course ilikuwa ni Chris Brown ameweza kukosoa kabisa show ya mwanetu Bad Bunny ambayo alienda alipata nafasi ya kutumbuiza katika halftime ya finali ya Super Bowl ambayo inafanyika pale Kila mwaka. Last year 2025 Kendrick Lamar aliua, for this time around 2026 Bad Bunny ameweza kufanya kile ambacho kilichokuwa ndani ya uwezo wake, na Chris Brown ameona kwamba amezingua, kuna baadhi ya vitu havijakwenda sawa, na bado yeye anaonyesha nia dhahiri kabisa ya kutaka nafasi ile ambayo wasanii wengine ambayo wamekuwa wakipata. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote za wasanii kutoka ndani ya mipaka ya Mama Samia Tanzania, lakini pia ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Shout out kwa kameramani Jokes ambaye yuko behind of the camera, anahakikisha Dim Swati msafi ndani ya roundup ya Fim Online. Basi mimi nang'aa kama hivi mpaka pale baadaye, bye bye.